The playlist.
Back again, Soggy Doggy boys and girls, ladies and gentlemen, you already know. Soggy anasema leo angekuwa na radio yake na yeye. Yeah, Soggy we ni mmoja kati ya watu ambao nadhani wanatajwa tukianza kufuatilia vizuri record. Mimi najua kuna wewe, kuna Sugu, kuna Professor J, wachache sana yani. Labda si Juma Nature anakuja hapo tena kwenye hiyo listi, wale ambao mna albums nyingi. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unawazidi wasanii wengi hata hao ambao wanaonekana wakongwe. Nadhani unashika nafasi kama ya tatu hivi baada ya Sugu, kitu kama cha namna hiyo.
Baada ya Sugu na Lady Jaydee ni mimi, kwa sababu Lady Jaydee ana 7, mimi na 5.
Yes, ambao wana albums nyingi. Wewe una tano. Unanipata? Kwenye hizo album tano, sasa hivi tunaona digital era inawabadilishia wasanii maisha. Wanapata pesa kwenye YouTube, kwenye hizo stream na nini. Wakati ule wewe album kwenye analog ile era ndio inaonekana kuna maisha yalikuwa yanabadilika. Zile albums tano zilikufanyia nini Soggy Doggy?
Kwanza huwezi amini, mimi albamu yangu ya kwanza ilinilipia mimi ada yote ya chuo. Mimi sikulipiwaga chuo na mzazi.
Oh yeah? Oh yeah.
Ni kwa sababu tu ya ile album.
Mhm.
Lakini album nyingine, kupitia album pia niliweza kununuaga gari. Nakumbuka hiyo nimeenda kwa mdosi kuchukua hela yangu. So mimi nilikuwa nachukua hela nusu, Majani hela nusu, kwa sababu yeye alikuwa ndio ni kama ni manager na nini.
Mm. Mhm.
Na alikuwa ndiye ananirekodia ngoma zote kama free. Kwa hiyo tulikuwa tunarudisha baadhi ya gharama tu kwake.
Mhm.
Nakumbuka nimechukua milioni, ilikuwa ni milioni 6.
Mm.
Milioni 6, Majani kachukua 3, mimi 3. Nikajua kabisa hii hela mimi nikiondoka nayo nikienda nayo home, lazima nitaita hotpot tusherekee.
Mm.
Nini nilichokifanya, nikampigia simu Mwana FA, Hamisi Mwinjuma.
Mm. Mm.
Hii kana nakumbuka atakuwa anacheka sana sasa hivi. Mwana FA akanitimbia pale Kariakoo.
Mm.
Hakujua hata nini ninachomuitia. Nikamwambia babu, mimi nishalipwa hela yangu ya album. Mimi hela yote mimi naomba ubaki nayo wewe, uniachie 300,000 tu. Ukisikia kuna kigari chochote cha milioni 2, milioni 2.5 huko, tafadhali naomba unishtue, tukague tununue.
Mm.
Si uliniambia unataka unione ndugu yako mkiendesha gari? Ndio, sasa hela ndio hii hapa. Kwa hiyo akafanikisha. Baada ya kama siku 2-3 hivi akapigiwa simu kwamba kuna gari ilikuwa iko Kinondoni, na nakumbuka siku naenda kununua ile gari nilikuwa na Chid BENZ, naenda alikuwa ni ndio shahidi yangu pale kwenye kusaini.
Mm.
Kwa hiyo licha kubadilisha maisha yangu kama Soggy, sio kwenye usafiri, maana unajua tangu hicho kipindi daladala tena zikawa ndio zimesaulika mpaka leo hii.
Mm.
Kwa sababu ukiingia kwenye daladala tena tukiwa umeshakuwa, ukiingia mule unaona conductor, Soggy Doggy mzee kibanda cha sima, inakuwa kidogo kama haijakaa sawa. Saa nyingine mtu anaweza akasema, huo ndio Sela Nondo, mbona Juma Nature pandi na yeye ni Msela Nondo. Umeona bwana? Mimi sio Msela Nondo, siwezi panda hizo vitu. So kiukweli albums zilikuwa zina nani, zinarekebisha, kwa sababu ningeweza kuimba miaka 3 nisilipwe milioni 2, kwa sababu nilikuwa nalipwa laki 50,000, laki 50,000.
Mm. Senior. Mm.
Kwa hiyo ukienda ukikutana na mdosa amekupa milioni 3, mimi kwangu mimi kwanza kuna kipindi hadi tukawa tunapanga safari na Majani, ilikuwa twende Uholanzi.
Unawaka. Mm. Oh yeah.
Yeye bwana, kwa nini tusikate tiketi twende?
Mm.
Lakini baadaye hii nikienda Uholanzi nitaongeza nini? Labda exposure na nini. Lakini siendi kuingiza kitu.
Mm.
Why nisinunue gari, nisifanye kitu hiki, nisinunue kiwanja, nisifanye kitu hiki, unaona?
Mhm.
Kwa hiyo kwa zile zile ndogo tulizokuwa tunazipata kupitia albums zilikuwa zinaweza kutufikisha. Kwa sasa hivi sio kwamba hizo hela bado hazipatikani.
Mhm.
Mimi napata hela yangu through Mkito na naipata.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu natakiwa tu niwe busy na Twitter, na nashukuru katika wasanii labda wa zamani ambao bado wapo hata kwenye hizo ma Instagram sijui ni nini na nini, mimi nipo.
Digital platforms. Mm.
Na nipo na watu na wana ma comment, japokuwa kwangu lazima uwe na nidhamu.
Na upo vizuri.
Mimi ukitukana tu chochote, yani hata ukimtukana mtu follower mwingine, mimi nakublock, shughuli yako imeisha. Kwa sababu mtoto wangu wa kwanza yuko Instagram, anaona yale. So mimi na kazi tu ya kuingia Twitter bila hata kuandika caption, nikiweka link tu iliyoko Mkito ya wimbo wangu wowote, lazima atokee mtu mmoja kubonyeza hivi ile link na nini. Wakienda kule wakinunua, mimi najikuta nalipwa sawa na wasanii wengine ambao pia wako sasa hivi na wanatoa nyimbo mpya. Mimi zile zile za zamani zinaingiza nini? Zinaingiza hela. So hata ningekuwa na hata ukienda kwenye hizo platforms unakuta wamekuwekea sehemu ya single, wamekuwekea sehemu ya album.
Mm.
Kwa hiyo hata nikirekodi album sasa hivi naweza nikasema album yangu inapatikana bla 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 kwenye www huko. Na watu wakaenda kweli wakaweza kupakua album nzima. Ila kiukweli kabisa niombe serikali yetu. Serikali ambapo Tunakuwa tunapofanya vibaya, iwe kwenye content maudhui ya KA, iwe kwenye mavazi, sijui iwe kwenye matamshi yetu, wanakuwa mstari wa mbele sana kupitia taasisi ambazo zinatuongoza. Naomba basi ufike wakati wajisikie vibaya pia kwa maisha wanaoishi wasanii wengi wa nchi hii. Tuliona wenzetu wanafariki, hasa wasanii wa zamani. Wengi wanafariki kwa kukosa tu bima ya afya. Nadhani ingefikia wakati wa hii wizara yetu pia kutuangalia kwa jicho la tatu. Ukipita mtaani unakuta machinga wale wana CD ina ngoma za Juma Nature zote, hata zingine hajaitoa. Unajiuliza kazipata vipi? Mimi sidhani kama serikali inashindwa kudhibiti hiyo kitu. Lakini watu wanachukulia poa, tunasubiri tuone fulani kafa kiaibu, au kama sio kafa kiaibu katoa wimbo ambao una maudhui mazuri tukaufungie. Mimi nadhani ifikie wakati sasa tuende kwenye kupelekana, kwenye kujengana zaidi.
Yeah.
Tuende na mawazo ya positive zaidi.
Yeah.
Tuende kuokoana.
Yeah.
Mimi tumechanga msiba wa Jebi, mimi roho iliniuma. Alafu unajua mashabiki wetu mfano kwenye Instagram huko na nini, wanaweza kawa na kauli fulani, hawajui maisha halisi ya wasanii.
Yeah.
Yaani mfano Jebi kafariki, watu tumechanga tumefikisha sijui 600,000 sijui 700,000. Mtu ana wasanii tunavyowajua. Mna miela na nini 600,000 7. Lakini unajiuliza Jebi amepotea miaka mingapi? Kwa hiyo wasanii wengi wa kisasa waliopo hawamjui Jebi. Yaani niliona hata alivyokufa marehemu Johnny Walker. Katika grupu hilo hilo la wasanii, wala wasanii wa sasa wote hakuna aliyechanga. Watu wanakuuliza bwana kaimba wimbo gani huyo tutumie?
Johnny Walker.
Johnny Walker watu hawamjui. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo kitu, lakini umeona amefariki Masogange, wasanii wote hoya hoya. Kwa sababu ni wa kizazi hiki cha juzi juzi hapa. Umenielewa? Na hakuwa mwanamuziki japokuwa alishaanza kuingia kwenye filamu. So hivi vitu tukiviacha kama vilivyo, watu tutakuwa tunakufa kwa aibu sana. Na mimi watu wengine tulivyo kama mimi nikifariki tu karatasi linabakia, bwana huyu jamaa lazima kazikwe kama chumu. Kama chumu kufika kwake, kama kweli bwana Omari wewe unasema wewe ni mshikaji wangu, tutaangalia na hapo sasa. Maana kama chumu si mchezo, natoka leo hapa asubuhi nafika kesho mchana. Umenielewa? So kama tutasaidiana tukiwa tuko hai, hii serikali yetu, tutakuwa ni aibu sana tukifa tukaanza kukusanyana leaders wakati tulikuwa tuna ubavu wa kuzuia tu watu wanauza CD fake wasiwepo. Tumeshaamua bwana tuuze through internet.
Yeah.
Basi zuia hizo. Zuia watu wenye vibanda vibanda vyao vya flash flash. Tunakuwekea nyimbo 100 kwa 5,000. Mimi nimelipia hizo nyimbo studio, nimetoa migarama kibao, video mimi siwezi kufanya leo hii kwa sababu Soggy hana kitu tena. Kama kuna mdhamini naomba atokee, kwa sababu Soggy kwa kweli sina hela kulipa video.
Yeah. Kizazi sana. Bana Soggy, tumeongea mambo mengi sana, au sio? Faster faster kwa kifupi sana, kama una chochote unataka kushare kwa fans, then tuje kusign out.
Niwashukuru sana kwa kuendelea kuibless Bongo Flava na mziki wa hip hop kwa ujumla. Tanzania hii ni mziki ambao hujawahi kuja na kuondoka. Ni mziki ambao huko miaka yote. Na hii isingewezekana kama msingeendelea kuwapokea pia wasanii wachanga wanaokuja na kuweza kuwapa support. Ninaomba sana mashabiki wa mziki wa Soggy, mashabiki wa Hotpot Family, mashabiki wa Bantu Pound na mashabiki wa Bongo Flava kwa ujumla, bila kujali sijui timu gani na timu gani, mimi naomba muendelee kusupport wasanii wote wa nchi hii, kwa sababu mimi natambua leo mimi nikisema naacha, basi kesho atatokea Yankila atafanya poa, apewe support, kwa sababu huwezi kujua kesho nani atakayemnyanyua mwenzie. Tuendelee kupenda mziki wetu, tuendelee kusupport mziki wetu. Kwa wasanii wachanga mimi naomba msikate tamaa. Mziki hauna mwenyewe. Mziki Mungu tu ndiye anaweza kamua nani awe juu muda wowote. Kwa msanii mchanga usikurupuke, usiwe na haraka, rekodi kitu kizuri, time yako ikifika imefika tu, na utakuwa fulani katika maisha yako. Ni hivyo.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi na sign out na Soggy Doggy. Shukrani kwa kila mtu ambaye amesikiliza time ile mpaka time hii hapa.
The Playlist.